Ni hatua kubwa sana kwa maana ya kwanza, lazima tukubali kwamba wamefanya transformation kubwa kwenye namna wanavyoiendesha klabu yao, hasa kuendana na nyakati tulizokuwa nazo, na wamejitahidi sana kuimodernize kwa maana ya kuiendesha kisasa kwenye maeneo yote ambayo dunia sasa inahitaji. Kwa namna wanavyofanya vitu vyao imewasaidia kurecruit wanachama wapya, wanawafuata on ground, wanafanya activations nyingi, wametengeneza standard nzuri sana ya klabu yao, kuaminika kwa wadau. Sponsors tumeona wanao wengi, partners, na ni kwa sababu ya namna ambavyo wanaendesha mambo yao, sio tu matokeo ya uwanjani. Watu wengi sana huwa wanafocus sana na matokeo ya uwanjani. Sawa, sasa hivi wamefanikiwa kudominate soka la Tanzania, wamefanya vizuri, lakini mimi naangalia zaidi mafanikio ya nje ya uwanja. Kwangu mimi ndo naona ndo muhimu sana, kwa sababu ndo anafanya na kujenga misingi ya kuleta matokeo ya uwanjani. Kwa hiyo kwenye upande wa kibiashara, upande wa kimasoko, upande wa media, wametengeneza misingi mizuri sana kiasi kwamba imekuwa kwenye top, yani Yanga kama club, kama brand imekuwa kwenye top of the mind ya watu wengi na ambayo imeisaidia kuipenyeza kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wamefanikiwa. Hata ukiangalia maandalizi ya mkutano ni tofauti. Mimi nakumbuka mara ya mwisho nimehudhuria mkutano mkuu wa Yanga, nilikuja nikiwa kama mwandishi, nilikuwa nimepewa jukumu la kuja kukava huo mkutano ambao ulifanyika pale Police Officers Mess. Ukilinganisha mkutano wa Police Officers Mess na mkutano wa Superdome ni mbingu na ardhi.